Nyayo za Paka Season 2, Kitisho, sehemu ya 5. Mwandishi wa riwaya hii ni Richard Mwambe na hii ni Simulizi Club, sehemu pekee na chimbo pekee ambalo unaweza kupata simulizi nzuri za kipelelezi, mapenzi, ujasusi na kila aina ya simulizi. Hapa ndipo nyumbani kwake. Tunapatikana Instagram kama Simulizi Club pamoja na Facebook kama Simulizi Club, lakini pia kwa YouTube tunapatikana kama Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare utembeleapo akaunti yetu ya YouTube. Simulizi hii imewekwa sauti na Fadhil Kirundwa. Mara hodi katika mlango ofisi hiyo ikabishwa. Ingia. Vipi usiku sasa? Samahani mkuu, kuna taarifa hapa ambayo ungekuta asubuhi, lakini maadamu upo ni muhimu kuiona tena haraka iwezekanavyo. Muba akakabidhi karatasi ndogo kwa Hosea kisha yeye akaondoka. Hosea akitazama kwa makini akarudia rudia kuisoma kama haielewi. Japokuwa si kazi yako, lakini tazama hii taarifa. Akampa kamanda Amata, akapokea na kuisoma. Moyo kamlipuka, akaanza kuhema. Moja gari zenu imepata ajali leo wakati wa mvua kubwa katika daraja la Salenda. Ndani ya gari hajapatikana majeruhi wala maiti. Tunaomba ushirikiano wenu. Ilikuwa ni sehemu ya taarifa. Kamanda Amata akashusha ile karatasi na kuweka mezani. Naomba niwe na haraka, akamwambia Hosea. Bila shaka kamanda. Amata akachukua simu ofisini kwa Hosea na kuzungusha tarakimu kadhaa kisha akaweka sikioni. Akaongea na mtu aliyemtaka kisha akashusha simu yake na kuweka mahala pake. Kamanda, njoo huko, Hosea akamwambia, kisha akatoka na kuelekea chumba cha mawasiliano. Wakaingia katika chumba kipana ambacho kilikuwa na kila aina ya mawasiliano, iwe kamera za mabarabarani na sehemu nyeti za jiji la Dar es Salaam. Nye, hii ajali imetokea saa ngapi? Saa 1:30 hivi usiku, Muba akajibu. Sasa saa 1 mpaka saa 8 na mnajua gari iliyopata ajali ya kwetu. Muba, Avante, mlikuwa mnafanya nini humu ndani? Hosea aliongea kwa hasira. Muba na Avante wakabaki kimya, huku Muba akimtazama Avante kwa chini. Hebu rudisha nyuma nione picha ya kwanza, kamanda akaomba. Avante akafanya hivyo na ile picha ikafika mahala pake. Kamanda akashuhudia ile gari ikiacha njia na kupanda juu ya tuta la katikati, kisha ikajipiga mwambani na kupinduka vibaya kabla ya kutumbukia kwenye mikoko chini ya daraja. Akarudia rudia kama mara 5 kisha akamgeukia Hosea. Hii ni gari ya Madam S, japo sioni vizuri kutokana na mvua, lakini bila shaka tazama hapa. Hii ni BMW, umeona eh? Akamuonesha vizuri Hosea. Nyie vijana mwe makini nyie, siku nyingine nitawafanya kitu kibaya. Hasa unajua kwa kuchelewa taarifa hii mmeshaliweka taarifa mahali pabaya, na nyinyi kazi yenu ni kuangalia usalama wa taifa. Nipigieni simu wakati wote ule, nitakuja kazini. Hosea alalamika. Samahani bosi, siku nilipiga simu mkeo alinitukana sana, eti mimi ni hara wako. Avanti alalamika. Avanti, haya ni mambo ya kazi, achana na mke wangu sawa? Akafoka na kutoka ofisini. Wakasimama kwenye korido, yeye na kamanda wakijadiliana jambo. Sasa mkuu, yani hapa muda hautoshi. Lazima kwanza nione hiyo gari kisha nijue la kufanya. Na mimi nahusisha matukio haya na yale ili kujua swala laendeleaje. Na ukichanganya kuna ile tukio la kuuawa kwa mbunge. Hebu ngoja hapo umechanganya kidogo. Nilikwenda kukagua maiti ya mheshimiwa, mauaji yake yamefanana kabisa na wale waliouawa kule Uswizi. Mlenga Shaba alifanya vile vile. Kumbuka huyu mbunge ni yule mwenye kelele za kuibua mambo bungeni, hasa sakata hili la kutorosha mapesa nje ya nchi. Kamanda akaeleza kwa undani mambo mbalimbali anayatilia mashaka. Hosea, mkuu wa idara ya usalama wa taifa wa nchi, akabaki kinywa wazi, akajishika kidevuni asijue la kufanya. Okay. Kamanda, sasa ulikuwa unasemaje? Hosea akarudisha swali na mazungumzo yakaendelea. Mkuu, kwanza nilikuwa nakupa hiyo taarifa, na moja taarifa zetu huwa ni salama kwa kuziongea ana kwa ana. Idara imepata taarifa kama ulivyoleta, sasa uendelee na harakati zako, na mimi hapa naita vijana wangu usiku huu ili kuanza uchunguzi wa kina. Nitakuarifu muda wote nikipata lolote, nawe nitaarifu muda wote nikipata lolote. Kama kuna mahala unahitaji nguvu, nafikiri una kibali cha kuomba jeshi la polisi muda wote, sivyo? Ndio. All the best. Kituo cha polisi Salenda, saa 9:11 usiku. Gari ya Madam S haikutazamika mara mbili. Kwa ujumla ukitazama ni kama imegeuzwa nje ndani, ndani nje. Vioo vyote hakuna, injini iko nje na mengine mengi. Kamanda Amata akitazama kwa kina, akikagua hapa na pale, kwa utaratibu maalum, sio kama ule polisi wa haraka haraka. Yeye aliangalia kimoja kwa kingine, akakagua magurudumu kisha akatulia kimya. Akiwa katika kuangalia ndani ya gari, ndipo alipoona kitu cha pekee kabisa, hereni ambayo yeye anifahamu sana. Akaiokota akitia mfukoni mwake, kisha akamgeukia polisi aliyekuwa mahala pale. Twende eneo la tukio, akamwamuru. Yule WP aliyekuwa zamu akajiweka tayari kwa ajili ya safari usiku huo, wakapiga hatua mbili tatu, akamsimamisha. We WP, tunakwenda huko nafikiri kupo salama? Hata kama mruhusu kubeba silaha, mimi nakwambia kachukua silaha, akamwambia kwa ukali. Dakika mbili baadaye yule WP alikuwa na SMG iliyoshiba vyema. Wote wakakaa juu ya pikipiki kubwa aina BMW wakaelekea darajani. Mikoko mingi ilikuwa imekatika huku na kule. Kwa ujumla palisambaratika. Mlikuja ngapi hapa? Kamanda akamuuliza. Tulikuja watatu, WP akajibu. Hamkukuta mtu hapa? Majeruhi wala maiti? Hatukukuta. Njoo hapa. Kamanda akamuita kisha akamwonyesha alama za miburuzo. Unaiona hii? Huyu ni mtu aliburuzwa kutoka hapa alipoangukia mpaka kule juu. Labda na hizi ni alama za viatu vya huyu alimburuza. Tazama hiki kioo cha mbele. Hii ni risasi. Kioo cha ajali hakiwezi kupasuka namna hii. Kwa hiyo ajali hii kabla haijatokea dereva alipigwa risasi. Akaendelea kumjuza. Baada ya kuridhika na hapo, wakarudi kituoni. Wote mlikuwepo ajalini? Akauliza tena. Hapana, walikuwepo watatu tu. Naomba wote walikuwepo ajalini wafike hapa haraka, akaamuru. Sekunde tu askari watatu wakasimama mbele ya kamanda Amata, akiwemo yule WP. Vueni viatu, akawaamuru, na wakavua na kuviweka pembeni. Akavichukua kimoja kimoja na kuvigeuza chini kuangalia soli za viatu, akarudishia. Kisha akashukuru na kuondoka kituoni hapo. Alipovuka tu daraja la Salenda mbele ya ubalozi wa Faransa, akasimamisha pikipiki yake, akachukua ile hereni na kuipachua katikati, kisha akaipachika sikioni kama earphone. Kwanza akasikia miluzi mikali, kisha utulivu ukafuata na sauti ya Madam S ikasikika kwa mbali. Nataka wote tukutane ofisini. Shamba. Chiba na mimi tumepata ujumbe wa kitisho, hili si la kupuuzia. Ukimya ukatawala. Nimetoka nyumbani naelekea shamba, ofisi za ubalozi, daraja la Salenda. Kisha ikasikika sauti ya maumivu na kelele ya kishindo kikubwa kilichojirudia mara kadhaa. Angalieni kwa chini ndani ya gari, fanyeni haraka, atakuwa amekufa huyu. Sawa, tumchukueni vivyo. Akasikia sauti ya kitu kama kijiwe kikianguka, kisha ukimya ukatawala. Kamanda Amata akashusha pumzi ndefu, akatoa ile earphone na kuiweka tena kama hereni, kisha akaiweka mfukoni. Pepo hasira akampanda, akapiga kiki moja pikipiki na pikipiki ikakubali. Akaingiza barabarani, barabara ya Kinondoni, kisha akakunja ile Kawawa, akaambaa nayo mpaka Kigogo, akatobolea Tabata, akasonga mbele. Gereza la Ukonga saa 10:01 alfajiri. Mbele ya kamanda Amata kulikuwa na askari magereza mmoja alikuwa zamu siku huo. Baada ya kuwasiliana na mkuu wa gereza na kuwasili pale, wote kwa pamoja wakakaa ndani ya chumba kidogo kwa mazungumzo ya kikazi. Ndio bwana. Ase mkuu, nahitaji kuona rekodi ya wageni wanamtembelea bwana Kanayo O Kanayo na Mahmoud Zebaki. Hilo tu. Punde si punde ikaletwa rekodi karibu ya mwezi mzima. Kila mtu alitembelewa mara nyingi na mkewe, isipokuwa tu Mahmoud Zebaki. Huyu zaidi ya mkewe alikuwa akitembelewa na mtu mwingine alijulikana kwa jina la Ravi Kumar. Amata akatikisa kichwa, akatazama huku na kule. Mna kamera za usalama hapa gerezani? Ndio, zipo, mkuu wa gereza kajibu. Naomba nione rekodi yake tarehe 21 Mei mwaka huu. Wakanyanyuka wote na kupita kwenye njia ndefu mpaka ofisini ambapo walimkuta kijana mmoja mwenye cheo cha koplo. Akafanya hivyo walivyoomba. Tarehe ile mwezi ule saa ile akaonekana mtu mwenye asili ya Kihindi akiingia katika chumba cha kuongelea. Kisha Mahmoud Zebaki akaja pale, wakafanya mazungumzo mafupi kama dakika 5 tu. Kamanda Amata alikuwa akiangalia midomo na mienendo yao walipokuwa wakiagana. Mahmoud aliweka mikono yake juu ya mbao iliyokaa kama meza katikati yao, ijapokuwa walitenganishwa na nondo, na yule Mhindi akaweka juu yake na kuiondoa. Kamanda Amata akatazama sana kitu hicho na kurudisha nyuma. Mara kadhaa akagundua kuwa kabla ya Ravi kuweka mikono juu ya mkono wa Mahmoud kuna kitu alikuwa akikisoma na kukiangalia kwa makini. Kisha akaondoka na kumwacha Mahmoud akiwa na tabasamu pana. Walipoangalia tukio la siku nyingine, walimwona Ravi akifuatana na mke wa Mahmoud na mazungumzo yao yalikuwa yakionekana wazi haikuwa Kiswahili bali ya lugha fulani, kama si Kihindi basi ni Kibangala. Asante mkuu, kamanda akashukuru. Umeridhika?
Ni wajibu wetu kulinda taifa mimi na wewe, yule mkuu wa gereza akamweleza kamanda. Ni kweli, nikiwa na shida yote juu ya haya nitakutaarifu. Bila shaka muda wote, karibu sana. Wakaagana na kamanda Amata akaondoka. Kamanda akashika njia na pikipiki lake kuelekea mitaa Msasani ambako nyumba ya Mahmudu Zebaki ndiko iliko na familia yake yote iko huko. Akiwa njiani akapiga simu kwa kutumia simu ile ile ya jina kwa Inspekta Sembe. Akaomba askari watatu wenye kibali cha upekuzi na gari haraka sana, akapatiwa. Saa 11 alfajiri alikuwa tayari amewasili Msasani Peninsula na ile gari ilikuwa tayari iko pale. Mpo kamili? Akauliza. Ndio afande, wakajibu. Wakagonga na kuingia ndani ya nyumba ile. Walinzi hawakuwa na tatizo baada ya kuona serikali imefika hapo. Wakagonga mlango mkubwa na wafanyakazi wa ndani wakatoka. Walipouliza kuhusu mama mwenye nyumba wakajibiwa hayupo. Lakini kwa kuwa walikuwa na kibali cha upekuzi, walipita kwa mjumbe wa shina ambaye alifuatana nao. Upekuzi ukaanza. Nusu saa ikawachukua polisi wale kupekua nyumba, huku wote waliobaki wakiwa wamenyang'anywa simu zao za mkononi. Hakuna kibaya walichokipata isipokuwa kitabu tu cha kumbukumbu kilichoonyesha yule mama amekwenda Zanzibar likizo, yeye na watoto wake. Ndani ya kijitabu hicho pia, baada ya kupekua sana, wakakuta namba za simu za watu mbalimbali ikiwemo ya Ravi Kumar, na namba hiyo iliandikwa tarehe 21 Mei. Kamanda Amata aliendea likitabu likubwa la TTCL linaloitwa Yellow Page na kutafuta jina hilo mpaka kalipata na kugundua kuwa mtu huyo anakoishi mtaa wa India Kitalu namba 453 RF. Wakaagana na mjumbe wa shina na kuondoka zao mpaka mtaa huo. Haikuwa taabu kufika ghorofa ya tatu na kumkuta bwana huyo akiwa hoi kwa usingizi. Nyie taka nini kwangu usiku huu bana? Ravi alilalamika. Kamanda Amata hakuwa na shaka naye, kwani picha aliona ile ile iliyosimama mbele yake. Mchukueni utondoke naye. Jamani, mimi nafanya nini? Maana nia sana raia nje bana. Acheni sasa, mimi nitawapa pesa nyingi, mfungue maduka. Kelele. Kamanda akamkoromea kisha wakampakia kwenye gari ya polisi mpaka kituo cha kati. Wakamhifadhi chumba maalum. Kerege Bagamoyo. Sasa mtataja password au hamtaji? Tunajua kama nyinyi mnaijua ofisi nzima na sisi tunataka kuwasha hii kompyuta. John the Killer Jockey akiwa na mjeledi mkononi mwake alikuwa akimhoji Chiba aliyekuwa hoi kwa kipigo, huku mikono yake ikiwa imefungwa kwa mnyororo imara. Kila alipoiangalia ile kompyuta, Chiba alishikwa na woga kutaja password, kwa maana alijua wazi kuwa akitaja tu basi siri za idara zimemwagika. Upande wa pili, Madam S alikuwa amerudiwa na fahamu, lakini bado akajifanya mpoteza fahamu akisikiliza kinachoendelea. Damu iliyoganda usoni kwa majeraha na maumivu makali ya mkono yalimfanya jikute anashindwa kustahimili hali ile. Aliwaza sana alipogundua kuwa wale wa jamaa wamekamata ile kompyuta na vijana wake wote alishawaambia ni heri kufa kuliko kutaja password. Aha, bibi ameamka. Very good. Joki akavuta hatua mpaka kwa Madam S, akatikisa kichwa chake kisha akamkanyaga kwa mguu kwenye miguu yake ulionyesha dalili ya kuwa umevunjika kwa jinsi ulivyovimba. Puzi wewe! Madam akapiga yowe la uchungu na kumtusi Joki. Joki akamtandika teke la usoni. Madam akajigonga ukutani kwa kisogo na kutulia bado kwenye ile minyororo. Kwa kuwa alikuwa hajafungwa miguu, alijiinua kwa kutumia nguvu za mikono yake na kujiegemeza na ile minyororo. Alijizungusha hewani na kumtandika teke Joki lilomsukuma na akajibamiza ukutani na kupasuka kwenye paji la uso. Mtesi mwingine akampiga na shote. Madam S akapiga kelele na kutulia. Joki akajipapasa usoni na kukuta damu zikimwagika. Akamtazama Madam S kwa hasira. Umefanya jambo baya sana mwanamke, utajuta leo nakwambia. Joki akauzungusha mjeledi wake na kumcharaza vibaya Madam. Chiba alishindwa la kufanya. Mwache! Akapiga kelele kutoka pale chini. Wale jamaa wakaanza kucheka kwa kejeli. Ipo saa yenu na haiko mbali, mtajuta kuiona siku ya leo. Akaongea huku akiuma meno. Tutajuta saa ngapi ili hali alfajiri hii yote mnauawa? Mmoja wao akasema, hata kama mkitua na wapia mtajuta kuiona siku ya leo. Chiba akaendelea. Kelele wa nguruwe jike we. Joki akafoka. Na wakati huu huu watu wanne wakaingia ndani ya chumba kile, wote wakiwa wamevaa manguo meusi na soksi usoni, ni macho tu yalikuwa yakionekana. Karibuni wazee, Joki akawakaribisha. Madam S na kikosi chako, Serikali ilikutuma kufuatilia nyendo za watu au kulinda usalama wa taifa dhidi ya hila za mabeberu? Mmoja wao akauliza. Beberu lenyewe ndo wewe, Madam S akajibu kwa tabu kidogo, lakini walielewa maneno yale. Unajibu tumbo madam? Unakitaka kifo kabla ya wakati wake, si ndio? Subiri, subiri. Bado nusu saa ya kukua. Kwanza utimize haja yetu moja tu, kisha tunakuwa ili upumzike na mateso haya. Mwingine akadakia. Inaonekana mnanifahamu vyema, sio eh? Mimi siogopi kifo. Nilishakutana na kifo zaidi ya mara 5. Sasa hicho unachosema wewe wala hata sikiogopi, lakini naomba mniue kabla sijawaua nyinyi. Akaongea kijeuri. Kozi kali likatosha voni, la pili, la tatu, la nne, kisha sonyo kali likafuata. Acha jeuri wewe, usibishane na mkuu. Yule mtu wa pili akamaliza alolifanya. Yote atarudi kama usiponiua sasa, Madam akamwambia yule bwana. Jasmine akaletwa ndani akiwa na kamba mikononi na tambala chafu iliyoshindiliwa kinywani. Akasukumizwa mle chumbani. Wawili wameshakufa. Yule bwana alizungumza mwanzo, akamwonyesha picha ya mwili wa Skoba. Madam S akaangusha chozi. Hakika mtalipa roho ya huyo mtu kwa gharama kubwa. Never, yule bwana akajibu. Madam akamtemea mate usoni. Never say never again. Huyu mwanamke ni jeuri. Mpeni discipline kwanza. Amri ikatolewa, umeme ukawashwa na shoti zikamchapa madam takriban sekunde 30. Stop. Ikatolewa amri ya pili, umeme ukazimwa. Nilishawaambia ukifuata nyayo za paka utapotea. Sasa ninyi ni manunda na sasa mtapotea hakika. Sauti yenye lafudhi ya Kihindi kwa mbali ikasikika kutoka kwenye soksi nyeusi iliyomfunika mtu huyo. Haya, nataka password ya hii kompyuta. Ile sauti ya Kihindi ikaendelea. Alipochukua ile kompyuta kutoka kwa kijana mmoja, ndipo Chiba alipoiona kwa uvunguni na kugundua kwa kompyuta ile si yenyewe. Akamtazama Madam S akajikohoza mara tatu mtindo pekee. Madam akaelewa kuwa ule ni wito, akamtazama Chiba. Chiba akazungusha macho yake kwa namna ya ajabu huku akibana na kuachia kope zake. Madam akaelewa alichoambiwa kuwa kompyuta ni ile feki. Akataja password ya hiyo kompyuta. Wale jamaa wakaanza kuifungua. Ilipofunguka wakafurahi sana na kuondoka zao. Tunarudi muda si mrefu kuwaua. Kituo cha polisi kati, ikiwa ni majira saa 11. Kipigo alichokipata Ravi Kumar kutoka katika mikono ya vijana wataalam wa kazi hiyo, alitapika kila alichokijua kuhusu sakata hilo. Ingawaje alionekana vingi hafahamu, lakini alimtaja mshirika wake mkubwa alikuwa akimpa maagizo ya kupeleka gerezani na kuchukua na kuleta kwake. Huyo hakuwa mwingine bali ni Pancho Panchilio. Kwa hiyo Pancho ndiye alikuwa anakutuma? Kamanda akauliza. Ndiyo kabisa, yani yeye. Lakini mimi sijui nini anaandika. Pancho anaishi wapi? Mimi mtaniua. Sijui anaishi wapi, najua ofisi yake tu. Ravi akajibu huku akilia na damu zikimtoka kinywani. Na huyo mke wa Mahmud umemjuaje? Huyu mwanamke bana, nilikutanishwa na Jeje tu. Sasa yuko wapi? Swali lingine, aliniaga nenda Zanzibar na atarudi Jumamosi, akajibu. Zanzibar sehemu gani? Mimi hapana jua jamani, mambo ya familia yao. Akaanza kulia. Kamanda akaanza kupekua simu moja baada ya nyingine za wale wafanyakazi. Ndipo katika simu ya msichana wa kazi alipokuta ujumbe mfupi wenye maagizo fulani kuwa mtu yeyote akiulizia sema mama kaenda Zanzibar. Lakini alipochunguza haraka haraka kwa makampuni ya simu, aliambiwa namba hiyo mara ya mwisho ilikuwa ikisoma eneo la Raskazoni, Tanga. Kamanda Mata akaagiza kwa Inspekta Simbeye kuwa huyo mama akamatwe mara moja. Simu ikapigwa Tanga, kituo kikuu cha polisi. Msako wa panya wa kimya kimya ukaanza. Kamanda Mata Simbeye akaita, kisha akampa ishara ya mkono kumuita. Vijana wangu wawili wameuawa maeneo ya Mbowe Club masaa matatu yaliyopita. Pole sana inspekta, walikuwa kazini, wamekufa kishujaa na muuaji atapatikana tu. Kamanda akajibu na kutoka kituoni hapo. Tukutane sehemu inayofuata.